Nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri. Nashukuru wachezaji wangu kwa kupambana na kufuata maelekezo. Ole ole wote kwa yote. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini wachezaji wangu hawakuwa makini, kwa sababu kama ingekuwa kwa makini basi mechi kwa siku ya leo ingekuwa tumeondoka na alama tatu.
Mwalimu, tumeona mechi moja ngumu ambayo ilikuwa ina ufundi mkubwa sana, labda umeona wepesi ulikuwepo wapi kwa timu ya Malindi kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa ni 50-50. Wao wanatengeneza, wanashambulia na sisi tunatengeneza kushambulia na kuzuia. Yote kwa yote sisi ndio tuwahi kupata goli mapema. Kwa hiyo wao wamesawazisha. Kwa hiyo niwashukuru vile vile, niwashukuru wapinzani wetu nao wamecheza vizuri, wametupa changamoto nzuri, wako vizuri zaidi.
Beki pamoja na walinzi wako wote kiujumla walionekana wameshindwa kulinda goli moja ambalo lilikuwa na dakika chache tu mpira kuisha. Labda unahisi mistake ilitokea wapi mpaka kurejeshwa kwa
Ni umakini tu, hawakuwa makini, ndio imesababisha kusawazishiwa goli, kwa sababu kama ingekuwa makini defense yangu tungeondoka na alama tatu zote, lakini kutokuwa makini ndio imesababisha mpaka tumeweza kupata alama moja.
Matokeo ya mpira ya leo kwa upande wa Chipukizi inaweka sehemu gani zaidi?
Sisi tulikuwa katika nafasi ya 7 kwenye pointi 21, kwa pointi 22 naona bado tuko hapo hapo, bado hatujasogea juu zaidi.
Malengo yenu kwa kumaliza mzunguko wa kwanza?
Malengo yetu ni kuibakisha timu katika nafasi iliyokuwa salama, kupunguza uwiano au mlima wa alama ambao katika second round tutakuja kuona tunapokuwa tunakuja kucheza ile alama isiwe imetuacha sana pakubwa.
Una lipi la kuambia wanachipukizi ambayo inaonekana leo wametoka roho upande?
Ndo mpira ulivyo, na sio matarajio yao. Matarajio yao ni kupata alama tatu, lakini lote Mwenyezi Mungu ndo alioandika iwe hivi, kwa ndo umetoka hivi, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi kwa tumekipata.
Tutegemee nini katika mechi zilizobakia kukamilisha mzunguko huu?
Tumebakisha mechi moja na timu ya KMKM, tutakuwa kutoka nyumbani, bado tuna ahadi ya kutafuta alama tatu.